I&M Bank, tuko upande wako.
Leo ni siku nzuri sana ambayo tumekusanyika hapa kwa tukio maalum. Mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili na management inayonisaidia katika masuala yangu ya uimbaji, tumeandaa kitu kikubwa sana ambacho ni cha utofauti. Tumetumia serikali yetu ya mtaa kuchukua watu wale wasiojiweza kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tuweze kuwasaidia kwa kile kidogo ambacho Mungu ametusaidia, yaani wakiwemo wajane, watoto yatima na walemavu. Kwa hiyo ni siku njema ambayo tumekutana nao kujua kero zao zinazowasumbua ili tuweze kuwasaidia kadri Mungu atakavyotuongoza. Ni jambo jema kabisa, nimetathmini na uongozi wangu tukaona tufanye hili jambo. Watu wengi huwa wanafanya mambo ambayo yako tofauti, kuonekana kwenye mitandao, kuonekana wamenunua magari, wamejenga majumba, sio kutoa msaada kwa kile wanachokipata. Kwa hiyo mimi Roho Mtakatifu ametuongoza na management kwamba tufanye family friend kusaidia wale wasiojiweza kwa ajili ya utukufu wa huduma yangu hii ya uimbaji, ili niweze kupanda ngazi na viwango viwango kwenda juu. Inatakiwa nitoe sadaka. Sadaka ni ipi? Sadaka huwezi kutoa sadaka ile ambayo unampa mtu akalewe au akafanye starehe. Sadaka tumeona tutoe sadaka nzuri ya kuwasaidia wale wasiojiweza. Malengo mimi kama nilivyoanza kuzungumza hapo awali ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo kile kipato ambacho nakipata katika huduma yangu ya uimbaji, nimeona fungu langu zuri sana niliandae kuwapatia wale wasiojiweza. Ila sijaliandaa mimi kama mimi, tulikaa na familia yangu management, tukaona kwamba hiki kinaweza kikawa kizuri na tunachokifanya hiki kinaweza kikanifikisha juu hadi juu, kwa sababu nimetoa sadaka nzuri sana. Yaani kama ni sadaka ile ya kulia kabisa, ni sadaka nzuri ambayo Mungu anaona hiki kitu. Naamini Mungu ni mwaminifu. Katika hii kampuni tumeandaa vitu vingi sana. Katika hawa watoto wasiojiweza, humu humu watatokea waimbaji, humu humu watatokea maproducer, humu humu watatokea watu wakubwa sana kupitia hapa. Management yangu imeandaa vitu vingi sana. Tumefungua studio ya kurekodi na pia tuna uzinduzi wa albamu yangu tarehe 14 huu mwezi wa pili, wiki ijayo, siku ya wapendanao. Kwa hiyo ni uzinduzi ambao utakuwa wa kishindo. Hawa waliokusanyika leo siku ya uzinduzi watakuwepo kama family friend. Kwa hiyo ni siku njema kabisa, ni siku nzuri kwa ajili ya tukio hilo. Nazindua albamu yangu ya kwanza ya video. Kwa hiyo Mtanzania utarajia kupata kazi nzuri na yenye baraka, na baraka zenyewe ndo hizi tumeanza kutoa kile kitu kidogo ambacho Mungu ametupatia. Na amini ukija katika uzinduzi huo, vile vitakavyopatikana kwa ajili ya uzinduzi ndo vitakavyofanya huduma hii sasa izidi kupanuka zaidi na zaidi.
Tumekuja kwenye sherehe yetu hii ya uzinduzi rasmi wa hizi shughuli za kusaidia mayatima kupitia hii taasisi ya ELT Gospel. Kimsingi nimefarijika sana katika shughuli hii kwa sababu mtaa wangu wa Kilimahewa umekuwa na changamoto ya wajane, umekuwa na changamoto ya wazee wasio na uwezo, lakini pia kumekuwa na changamoto ya watoto yatima. Tumejitahidi kadri tuwezavyo kuona tunaweza kupata wapi wahisani wa kutusaidia kuhakikisha tunanusuru maisha ya watu hawa, lakini Mungu alivyo mwema, tumeweza kupata ELT Gospel imejitolea kuhakikisha inatoa huduma za kusaidia wananchi wajane, wananchi maskini, watoto yatima. Jambo hili kwetu kama mtaa, kama serikali, tumelipokea kwa faraja sana, na napenda kukiri tuko pamoja, tutashirikiana na taasisi hii kwa hali na mali kuhakikisha inaweza kufanya majukumu yake kama ilivyokusudia. Niwaombe taasisi mbalimbali za kidini zijaribu kuiga moyo huu, lakini pia watu mbalimbali wenye uwezo na waone ELT Gospel inafanya nini katika kusaidia wakazi wetu hapa kwenye mtaa wetu wa Kilimahewa Juu.
Kikubwa zaidi ni kuhusiana na uimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi ni manager Wa Thimos Ntanwa. Lengo ni kufahamisha kwamba hata waimbaji wanaweza kufanya vitu kama hivi. Sio lazima awe ni mtu fulani kwenye serikali. Hata waimbaji au mtu binafsi anaweza kufanya.
Na unatoa wito gani kwa watu wengine ambao wanaweza kufanya mambo kama haya?
Ndio. Kwa watu wengine ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi, niseme tu moja kwa moja, hii ni kazi ya Mungu. Na kwa sababu ni kazi ya Mungu, tunahitajika kujitoa kwa hali na mali, namna jinsi ya kuwasaidia watu. Na kuna baraka pia kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo hii zoezi litaendelea au itakuwa ni kwa siku ya leo tu?
Hili zoezi litaendelea mpaka Yesu atakaporudi. Sio leo tu, tutaendelea kuwasaidia, na ndio maana leo tumeamua tujue changamoto zao.
Naitwa Fatuma Habibu Mweyo, ni mama wa watoto watano nayesomesha, lakini kwa mazingira magumu sana, ambaye nipo mimi mwenyewe, baba yao hayupo. Kwa hiyo nasomesha kwa mazingira magumu. Na watoto watatu wanaosoma, mmoja la tano, mmoja la saba na mmoja la sita, na wengine wawili hao wadogo kama unavyoona. Lakini mazingira ni magumu kimaisha. Kwa hiyo naomba na waliokuja waweze kutusaidia kwa hali na mali, na wengine wanaotuona wenye changamoto kama hizi, kina mama wajane, kuna kina mama ambao hawajiwezi, wanaolea watoto yatima. Kwa hiyo tunaomba watusaidie.
Rafiki Chat Banking ni nini? Naomba uniambie.
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.